Mungu, lakini kidogo biashara pia ni muhimu, kwa sababu katika neno tunaambiwa tutamtumikia Mungu kwa mali zetu sisi wenyewe tukiwa kama divai iliyo kamili. So nitaeleza kuhusu biashara kwa ufupi na kuna vitu fulani fulani nitasisitiza ili kila mtu akawe pamoja nami. Nikianza katika kujiintroduce, mi kwa majina naitwa Vincent Tunje. Hiyo ndio majina yangu kamili, na nimekuwa hapa kama mshirika, na siku ya leo nashukuru vile kuwa nimepewa opportunity ya kuwa nikawasilisha neno la biashara kwa kila mmoja wetu. Ni vizuri kwa kila mtu awe ako na kitu ya kufanya katika haya maisha. Ndio maana tumekuja na hii wazo ya kuwa tuweze kuelezana ama kusemezana juu ya biashara. Mimi pia nafurahi sana, maana nikiona biashara inafanyika huwa kuna vitu nyingi sana ninasoma. Labda nikijieleza tu kwa ufupi, nimesoma biashara na kusema kweli hiyo kazi sijafanya, lakini niko na part time job yangu ambayo inahusiana na biashara. Lakini venye nafanya hiyo biashara part time job yangu naifanya vizuri zaidi kushinda ile kazi ambayo niliajiriwa nayo. Maana mara nyingi huwa ni mimi mwenyewe najipatia mitihani na naona hiyo mitihani ninashinda. Mimi mara nyingi katika Diani nilikaa chini kabla nimalize masomo, ilibidi nijue nifanye kitu ambayo itanisaidia kufanikisha hayo masomo. Maana ilikuja wakati ikawa kwa hotel ama kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi ambayo inanisaidia kusoma hakuna tena. So ikawa niko idle na kuna nyumba wenyewe ilipwe na kuna hali ya kuwa fees nilipwe, na kila siku nilikuwa na travel kwenda town because nilikuwa nasoma huko Technical University ya Mombasa biashara. So ikawa ni ngumu, ni challenge, lakini nikajisemea mimi kitu nafanya si ni biashara, wacha hii biashara inisaidie sasa, nione mwanzo wa sahihi huwa inanikimu kwa masomo kisha inanikimu katika maisha. Nilidecide kuenda kwa industry, one of the industries Mombasa, nikaelewana na wao na ndio wakanianza kunipa hii mifuko ambayo mnanunua hii hapa. Hii mifuko ya 10 10 20. Nafikiri nikizunguka katika Ukunda hii hawanijui kama Vincent, wanajua kama mzee wa kuuza mifuko. Maana nilikuwa nachukua kama gunia mbili na ninahakikisha kabla kesho ifike nahakikisha nimepata fare na nimepata kula kwa hizo gunia mbili. So ikawa ninapenda tu kuongea na wenye mabiashara, napenda kujichangana na watu ambao wanahusika sana na biashara. After all nilipomaliza nikaona hii ni biashara ya chini. So nika decide niingie katika upande wa tourism juu nilikuwa naona vile maeneo yanapelekwa. So nika organize, nikasema hapana, mimi sina kampuni na mtu kuanzisha kampuni wa ni ghali because kuna mambo na VAT na hizo all the government issues, legal issues za government. So nika decide wacha mimi niuze accommodation na hizi excursion ambazo hao wageni wao wanakuja local, let me organize niuze hizi excursion. Lakini kwa ile hotel nafanya hiyo najua ni risk, lakini for the other areas naweza fanya. So nikaingia katika ground, nikajaribu kujieleza, nikachukua rafiki yangu mwingine akanipa kampuni yake kama profile. Lazima unajua kufanya marketing, so you have to have a profile. Huwezi enda kueleza mtu kitu ambayo wewe mwenyewe huna kampuni. So akikuuliza ni kampuni gani, utakuwa una majibu. So nika decide, nikachukua profile ya jamaa fulani rafiki yangu, jamaa mwingine anaitwa Ngala, na nikaingia ground nikafanya marketing. Nilifanya marketing kwa kama siku mbili tatu, then nikakaa chini nikawa nasubiria simu. Nikaona sasa hii inaanza kupick, maana mara nyingi nilikuwa napewa simu, napigiwa na negotiate price na negotiate na customers. Mara nyingi wakati mwingine inabidi ni usiku nakimbia huko mara moja, nakaa chini na wateja, tunaelewana vile nafanya. Lakini shida challenge ilikuwa inakuja upande wangu, nimerudi kazi na hii kazi nyingine inaendelea, so inabidi nitafute mtu ambaye atanichukulia wageni akipelekea hizo excursion, na wakati mwingine labda ni wageni wachukuliwe airport wakuje kwa accommodation, niko busy, inabidi nitume mtu pia. So ikawa hapo nafurahi kwa sababu najua nafanya kazi yangu, kisha huku nimeajiriwa. Bado naendelea nayo hiyo mpaka sasa hivi. I think leo nikitoka hapa niko na bookings za wageni watano, so hiyo nitafanya. Okay, general namletea ujumbe wa kuwa nataka tu muelezeje vile biashara Na tunaweza kufikia mahali kila mtu akawa na kitu ya kufanya biashara. Okay, hiyo ilikuwa ni tu kitu ya kupatia moyo kwa ajili ya biashara, lakini sana sana kuna vitu ambavyo nitaeleza kulingana na biashara. Nikianza na leo tutajua biashara ni nini. Najua wengi husema nafanya biashara lakini hajui biashara ni nini. Leo tutaenda kujua mambo ya biashara ni nini. Na biashara, swali nyingine ya pili tutajua biashara huja vipi. Najua kuna biashara nyingi zinainukia tu, maana mtu anaweza kwambia mimi nafanya biashara ya kuku, mimi nafanya biashara, lakini huja vipi hizi biashara? Alafu kitu nyingine tutajua kuhusu ni malengo gani biashara huwa iko nayo kwenye community. So hiyo tutaenda kujua, alafu tutajua aina ya biashara. So hizi aina ya biashara hapa ndio tutajua ni exactly labda ni biashara gani itakufit kulingana na capability yako. Kitu nyingine, kuna kitu a bit technical tuta analyze, inaitwa SWOT analysis. SWOT analysis ni mambo na kujua uzito wa mtu, mahali yuko, weakness yake, opportunities na threats. Hii pia tutaenda kujua. Alafu tutaenda kujua kidogo about soko. Soko liko vipi? Na soko unaweza lipata vipi? Na ni vipi unaweza ingilia ukalishika soko? Like kwenye 100% labda uko na 75 ama 80% ya hiyo soko. Tutaenda tutajua, alafu tutaenda kujua discipline kidogo ya mambo ya pesa. So nitaenda kuanza na kueleza kuhusu biashara. Biashara mara nyingi ni kizungu huwa wanasema it's the buying and selling of goods and services. Sasa katika ya huu ununuzi kuna kununua vyombo na huduma. Biashara iko mara mbili. Inaweza kuwa ya vyombo, inaweza kuwa vyombo. Vyombo namaanisha ni vitu tangible, vitu ambavyo unaweza ona na kugusa na vinagusika. Na tukisema huduma tunamaanisha ni hali ama ni ile vile mtu anaweza kufanyia ili labda kurekebisha kitu ama kufanya kitu, like the medical services. Ile ni huduma, si mali ama si vyombo. So kwenye buying and selling kuna hizo biashara mbili, yani kuna vitu mbili ambazo zinatumika pale. Kuna commodities na pia kuna huduma. So kwenye hii malengo yote ya hii buying and selling, kitu kubwa ambayo tumetarget ni profit. Nasikia? Either auze commodity ama auze huduma, yeye target yake ni atengeneze profit. So itategemea amejipanga vipi atengeneze hiyo faida. So kwenye biashara hii, kwa ajili ya kuwa atengeneze faida, kuna vitu ambavyo labda atapitia ndio atengeneze hiyo faida. Kwa mfano mimi nitataka labda nauza commodities. So lazima niende, kama vile nilivyotangulia kusema, lazima niende Mombasa ninunue mifuko na nijue nimenunua pesa ngapi. Nikuje nayo hapa nikijua kuwa ni kuna transport ya kwenda na kurudi nimetumia, na pia labda nitakodisha baiskeli ama pikipiki kuzunguka kuuza hiyo mifuko. Kisha kabla nipate hiyo faida, nitatoa hizi expenses zote ambazo nimepitia ndio nijue faida yangu ni ngapi. Sitaangalia tayari nimetengeneza 200 niseme kuwa ndio faida, ili hali kuna msururu wa vitu ambavyo nimepitia ili kukamilisha hiyo 200. So lazima nijue ni nini expenses, ni nini nimecrew ili kufikia hii 200. Hiyo sasa ndio tunasema ndiyo biashara sasa. So nimesema biashara ime categorize vitu mbili, kuna huduma na vyombo. So kuna hiyo huduma, so utajipanga vipi kulingana na huduma? Maana mara nyingi kwenye biashara ya huduma huwa iko kidogo technical, kwa sababu services zinataka more of skill know-how, yani huwa unajua venye utafanya hiyo kazi. Ndio services, huduma. Maana mara nyingi huduma ni kama vile medical, hizo mambo na medical, mambo na insurance, kuna vitu nyingi za huduma, maybe bank, hizo ni mambo na huduma. Na vyombo ni general, our retail shops.
Angalia biashara huja vipi? Biashara huja kwa mawazo ama kwa ideas. Kizungu tunasema ideas, lakini biashara yote hukuja kwa sababu ya mawazo. Unapokaa chini hivi na ufikirie kuwa kuna kitu fulani mimi naweza uza hapo Ukunda na ikanunuliwa, kabla uende mbele maybe kuanzisha hiyo idea yako ambayo umepata ama wazo lako, lazima kuna kitu inaitwa research. Hebu jaribu kuangalia hiyo wazo lako kulingana na hiyo biashara hiyo. Kama kuna mtu anafanya the same, nenda ukae naye chini, umuulize, mimi I intend to do biashara hii, labda unaweza nipa maoni. Okay, atakueleza maoni, lakini sana sana wewe tegemea sana upande wa challenges kwenye ile biashara unataka kufanya. Si wazo limekuja na ume decide kuwa unataka kufanya hiyo biashara, kaa chini na mwenye iko potential akuelezee hiyo biashara anaifanya vipi na challenges zake ni vipi. Ndio sasa ukishaanza hiyo biashara utajua zile challenges alizonielezea ni hii na hii na hii na hii. It's like mwaka huu tulipokuwa tunahubiriwa hapa na pastor, tulikuwa tunaelezwa kuwa ni mwaka wa kubadilika, lakini sasa tukaelezwa kuna some challenges ambazo kwenye haya maisha tutapitia kabla ufikie huo kubadilika, kuna some challenges. Ndio sasa kuna kwa urahisi wa mtu anapokabiliwa na zile challenges, vile atakuwa anaweza kujikimu ama anaweza kuzi avoid ama kuweza kuzi overcome, inakuwa rahisi juu tayari ulitayarishwa psychologically. Maana kitu yoyote kile ukitayarishwa psychologically inakuwa rahisi kwa wewe ku overcome, inakuwa rahisi, ni kitu ilielezewa. Nakumbuka hata wakati Brother Simon na Pastor walipokuja pale kwangu, Simon alikuwa anasema kidogo kuna hali ya ugumu nini challenge, lakini nikamtanguliza tu na neno, lakini si unakumbuka, si unajua huu ni mwaka wa kuruka kubadilika.
Kuingia baada ya mapya.
Sasa hata yeye mwenyewe akawa anashangaa, kumbe bado ako na hiyo memory, kwa sababu tayari tulikuwa tumetayarishwa psychologically kuwa huu ni mwaka, lakini kuna hizo challenges ambazo tutapitia. So kwenye hiyo biashara ukishajua hizo challenges is when utajua vile uta overcome. Labda tukienda mbele tutaangalia. So tumejua biashara yoyote inakuja kwa sababu ya idea. Ile wazo lako nafikiria ya kuwa mimi naweza anzisha labda kila wiki nikija kanisani nitakuwa nakuja na kiplastiki cha uji wa wimbi. Hapa kuna watoto wengi, ama nitakuwa nakuja na mahamri. Nitawaambia wazazi, mnunulie watoto wenu mahamri. Kwa sababu gani? Umejua kabisa hiyo ni idea imekuja kwa kichwa yako. So any idea ambayo unafikiria inaweza kuletea pesa, any idea, jaribu kuitumia, hiyo ni biashara. Malengo ya biashara. Malengo ya biashara yoyote ni kusolve problems kwenye hii community, kwenye huu msaada wa community unaiona hapa, kuna so many problems ambazo zinatakana kusolviwa. Haijalishi za kihuduma, haijalishi problems za commodities. So malengo ya yote biashara yoyote ile ni kusolve problem. We have a lot of problems. So unajaribu kuangalia ni problem gani ambayo mimi naweza isolve kwenye hii soko. Hawa watu hapa, na watu hupenda sana labda mahindi, ama watu hupenda sana mboga, ama watu hupenda sana chimalawani tuseme. So hawa watu huwa wanapata wapi? Huwa wanapata sokoni. Kivipi? Mara labda hii soko huwa wanauza lakini ni kidogo sana. So mimi nitawezaje vipi kuleta hii mboga ama kufanya hii, kusolve hii problem fulani ambayo iko hapa? So unakaa chini, hiyo idea imekuja na umeona kuna shida, na hiyo shida unajua ukiangalia ukideal na ukiangalia biashara lakini katika side ya shida, hiyo biashara huwa imejimarket yenyewe, kwa sababu inakuja kama monopoly. Nikimaanisha monopoly namaanisha ni biashara ambayo haitakuwa na so many competitors. Najua competitors ndio huwa wanafanya biashara, labda wewe unauza 50, mwingine anauza 20, mwingine anauza 30. Lakini ikija kama monopoly ninamaanisha ni biashara ambayo itakuwa iko stable, kwa sababu wengi wao haifanyi. So ni wewe unafanya, ndio ni wakati wako wa kujijenga na hiyo biashara. So ndio maana hapo tunasema kwenye biashara kuna hiyo hali ya kuwa hiyo idea imekuja na you come Nyingi huwa napenda kuleta mifano. Nikikumbuka tu kule nyumbani pale home kulikuwa hakuna stima, lakini sasa with the time kulikuja the area MP akaja kuona hawa watu, kwa vile it's a big family na ni watu wanaishi kwa community, let me lete, wacha niwaletee stima. So once tu ile stima iliposhuka hivi, mimi mwenyewe nilienda kushangaa, maana nilienda hapo home nikamwona huyo bro, kuna my big bro, nimemwona ameleta friji mbili tayari, anauza samaki na anauza hizo majuices, kwa sababu aliona kabla nitafutane na biashara zingine zozote, hawa watu lazima kila siku kuna shida ya mboga huko na bahari iko mbali, so nitahakikisha kuwa kila siku kuna samaki kwenye friji na watauziwa na kulingana na bei yako. So alipoanza hiyo biashara, naona nilienda mpaka juzi, mimi nikawa najifikiria, nikawa nimekaa pale, lakini kuna kitu nasoma, nikaona hapana, hii biashara huyu jamaa alifikiria na aliangalia hiyo shida, ndio maana akacome up with this problem. Sasa mimi nami nikawa nataka kumchallenge vipi, nataka nimtengenezee boat ambayo ataenda kuchukua samaki wangu kule, lakini sikumwambia. Nikatoka hapo nikaenda mpaka Captain Handi kule Nyali, nikaenda kukaa naye chini, akanionyesha several boats, lakini shida we ziko a bit expensive. Kitu nzuri ya kwenda deep sea iko very, very expensive, imeshinda bei ya gari. Nasema hiyo wacha niweke nyuma mwanzo, lakini all in all solution ya problem ndio biashara nzuri, maana inajiposition kama monopoly kwenye community. Angalia ni problem gani ile community inapitia, hata pale unakaa ama pale unafanya kazi, unaweza fanya nini? That's the best business. Tutaenda kwa, kuna neno linaitwa SWOT, kama kizungu yangu ni nzuri. SWOT hili ni neno SWOT analysis. Tunaangalia katika hii neno hili ni mambo na strength, nguvu ya hiyo biashara. Unajua unaweza kuwa unafanya biashara, lakini sasa hii SWOT mara nyingi inakuja upande wa competition. SWOT inamaanisha kuna strength, weakness, opportunities na threats. Hiyo ni SWOT. Hii neno lilifupishwa ili watu wawe na urahisi wa kulielewa. So kwenye SWOT tunaona kwamba kuna hiyo strength ya mtu ama strength ya biashara kwenye hiyo community, kuna weakness ya hiyo biashara, kuna opportunities na kuna threats. Sasa tukiangalia katika strengths, labda mimi niko na duka na mwenzangu ako na duka, lakini mimi ni mzuri wa kuongea na customers wa return, lakini mwenzangu yuko rough katika kuongea na customers, lakini price yake iko chini. So kujua strength yako, mimi ninajua kuongea na customers, mwenzangu anajua kuprice. So nitachukua time nifanye research, ananunua wapi hizi vitu, hata aweke hiyo bei, ndio niweze kuwa sawa na yeye kiprice. So ile hiyo weakness yangu ni solve kulingana na research ambayo nitaifanya kulingana na mwenzangu vile anafanya. Upande wa strength, yeye najua tayari hata nipita juu kuongea na watu najua, sio kuuza tu, lakini nawaleta karibu. Unajua kwenye biashara ni ujaribu kuleta relation ya kibiashara. Nikisema relation, treat, yani wa treat kama vile una treat brother yako ama una treat mtu wako wa karibu. Hiyo biashara itadumu. Hiyo ndio inaitwa marketing. Marketing it's all not all about selling. Unajua ile kuuza, njoo kumi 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 kumi, yule anauza amalize na kesho asahau kabisa ile biashara. Lakini yule ambaye ana create relation ya kibiashara ni yule ambaye analeta karibu wale watu wake ambao wananunua, anawavalue. So ukishamvalue ni kwamba unamwambia kesho njoo tena na tena na tena na tena na tena. Hiyo sasa ni kama marketing kimfano. So ukianzisha biashara yoyote hakikisha unaleta good relation na wale customers wako, wa value, kwa sababu wanakuletea pesa. Si ile kwamba umuuzie tu aende. Ndio maana unaweza enda dukani kwingine mtu anakuambia, kama unachelewa wewe nenda. Sasa anasahau ile value yako ile ya kuwa wewe umeamua kumletea pesa kwake.
Hata kama unafanya kitu nyingine yoyote, acha. Muite, mkaribishe karibu, kama kile unafanya, yaani kuwa unamthamini. Ile kumthamini tu ni marketing tosha. Patie wakati, muuzie vizuri na mkaribishe, ongea naye story kidogo, alafu mpatie aende. Kesho atakuchagua tena. Maana it's a matter of choice. Kama kuna duka 10, yeye ataona, ah, huyu mtu kidogo ana roho ya ubinadamu, wacha tu niende kwake. Usiende kwa mtu fulani, nenda kwa mtu fulani. Hizo huwa ziko common sana kule manyumbani. Usiende duka hiyo, nenda duka hiyo, maana huyo ana roho mbaya. Si roho mbaya, ni vile how to treat the people. Huwa anasahau ku treat customers. So tunaendelea nikianalyze sort weakness. Weakness nimeeleza, weakness inaweza kuwa labda kwenye hiyo biashara kuna upande fulani wewe uko vizuri, mwingine uko vizuri. So hakikisha kuwa unaleta mtu ama unaangalia sehemu fulani ambayo mtu fulani uko vizuri. Kwenye tuseme tunasema inaitwa nini? Structure of management. Kuna so many positions za kwenye hii biashara. Yaani kwenye structure, kwenye biashara kuna hiyo kitu inaitwa structure of management. Ikisema structure inamaanisha kuna vile management huwa inajiorganize. Kama hapa kanisani tunaweza sema mkubwa wetu ni reverend, kuna mwingine anakuja chairman, kuna mwingine anakuja nani, kuna mwingine nani. So kwenye hiyo structure kila mtu anapewa kazi yake kulingana na venye anaweza fanya vizuri zaidi upande huo. So kwenye biashara pia ni the same. Unaweza kuwa uko vizuri upande fulani zaidi, lakini sasa kuna mahali fulani uko weak. So ni vizuri utafuta mtu akave hiyo gap yako ambayo uko weak, ili kwenye competition world huo unaweza win. Tutaenda tutaangalia mambo na aina ya biashara. Lakini kabla niangalie aina ya biashara, wacha nimjuze tu kuwa kitu yoyote ile unaiona inafanyika kwenye hii world is a business. Haijalishi ni kampuni, haijalishi ni nani anapanda nini, haijalishi mtu gani anafanya nini, all hizi ni biashara. Hata ile mnasema ni 5 star hotel ni sawa tu na duka. Ni vile tu ile iko na structure of management, hii haina structure cause labda anajifanyia mwenyewe kila kitu. Ndio maana anajiita biashara ya kivyake. Na ile pia ni zote, kila kitu ambayo inafanyika kwenye huu msaada wa community, kila kitu ni biashara. So ni wewe ujue utajiposition vipi ili ufikie mahali fulani. So tukiangalia aina za biashara tutaona kuwa kuna hii biashara ambayo inafanywa na mtu mmoja, mtu peke yake aliamua kuanzisha biashara. Hiyo inaitwa sole proprietor. Mimi peke yangu nimeamua kufanya biashara kivyangu, labda ninauza mashati, labda ninauza maleso, labda ninauza uji, labda ninauza nguo na mboga, ama chochote kile, commodities or service. Hiyo ni sole proprietor. Ukitoka kwa sole proprietor, kuna ile biashara naweza nikaamua nifanye na ndugu yangu ama nifanye na community, nifanye na watu wawili watatu, but not more than 20. Wale watu tukija pamoja hivi, tukiamua tuafikiane kwa tufanye biashara hii kwa mwelekeo huu, kwa target hizi, hiyo tunaita partnership. So kwenye partnership na sole proprietor ni biashara tofauti. Hii ni ya mtu mmoja, hii ni ya watu wawili na zaidi. Kuna nyingine wanaita limited company. So kwenye limited company hizi ni mambo na kampuni zile kubwa, na kampuni hizi huwa zinakuwa legalized ama zinaraniwa sana sana na sana sana ziko under legalization ya government, most of the companies. Maana kuna vitu vinaitwa memorandum of association, vitu kama hizo. Huyu anaweza nunua shares, huyu hawezi nunua shares. So ile biashara hiyo huwa imekumbana na watu wengi. So tukiangalia katika biashara ya mtu mmoja iko advantages na disadvantages zake. Maana ni mimi ninaendesha hii biashara na ni mimi ndio natakana nipatikane kwenye hiyo biashara. Faida yake ni nini? Faida yake ni kuwa ile faida yote nikishauza yote itakuja kwangu. Hiyo ndio uzuri wa hiyo biashara. Faida yake nyingine ile ya kuwa mimi nikiamua ni mimi naweza lala mpaka vile nataka. Hiyo si biashara yangu. Wacha mimi nijiongezee mablanket. Unalala vyenye unataka. Kitu nyingine faida yake ni kwamba unaweza amua vyovyote vile unataka. Maana unaweza amua hii siku ulikuwa nikiuza machungwa hapa.
Umekula faida, lakini sasa ni wewe usimame sasa. County Council wamerusha hii, wamerusha hii, kila kitu wamerusha, kesho yake huna capital. Inabidi sasa ukae chini ufikirie, hiyo biashara sasa ilienda na maji, nifanyeje? So after hiyo kuna kitu nyingine kwamba unaweza kuwa under pressure ama unapogonjeka, hiyo biashara inaweza isifunguliwe, sababu ni wewe kurauka, na leo hii afya hairuhusu kurauka. Nifanyeje? Hapana, wacha niifunge mwanzo mpaka mwili urudi vizuri. Elezea tu kwa ufupi. Kwa partnership hii ni nzuri, lakini uelewe faida hapo, lazima tugawane. Mko wawili watatu, kaa chini, mmepanga biashara, lakini sasa wewe unakula yote faida. Nasema hapana, hii biashara nifungwe. Lakini uzuri wake ni kwamba ukiwa na madeni takaa chini mgagawane. Unajua hapa hii biashara iko na deni, iko na deni ya pesa ngapi? Iko na milioni 2 hakuna. Au wacha tugawanye, kwa watatu na sote tunafaidika, nenda sawa kwa sawa. Kwa hiyo advantage yake inakuja na hapo. Hata tunapofunga labda kwa hali hali, lakini kuna mwenzetu pia anashikilia, wewe ndio shikilia hiyo biashara, maana huyu jamaa ambaye alikuwa akikushikilia hayuko vizuri sasa hivi, wewe ndio shikilia. So advantage za hizo mbili nafikiri mnaziona, lakini with the limited kidogo ime upgrade, maana ni kitu ya kuajiri sasa. Hii kwenye kuajiri lazima sasa kuna mikakati fulani, kuna vile huwa inaraniwa kwenye hiyo biashara ya limited company. Kutoka hapo tutaangalia kidogo mambo ya soko. Soko, mimi ningetell kila mtu awini hili soko, maana mimi niko best sana kwa upande wa soko. Vile nafanya zote ile hali yote ile mbio mbio zote ile nafanya huwa ni mambo na soko, marketing. Marketing rahisi tu. Marketing kama vile nitanguliza kwenye biashara yoyote, kuwa makini wa kuvalue customer wako. Hiyo ni marketing tosha. Value ya customer. Usimchukulie tu rahisi, maana akikuponyoka. Ndio maana kama umewahi angalia kwenye hizi big companies, wewe ukishaenda fanya huduma fulani, wale jamaa wanasave ile jina yako. Ukiwa na any government occasion ama kitu yoyote ambayo ni ya kiserikali ama shughuli yoyote, they will send you a message, we value you, na wewe ni mtu muhimu sana, kwa hivyo sherehekea madaraka yako kwa amani. Sio kwamba wanakuvalue, wamekufanyia marketing, wamejua kuwa wanakukaribisha, wanakukumbusha kuwa ukumbuke pale ulienda kufanya huduma, urudi tena kesho. Lakini sio kwamba they value mpaka wanakuandikia message. Hata ile huwa imetoka kwa marketing department, wanakuelezea wewe mshirika wewe ni mtu wetu, customer wetu mzuri, na ulifanya hivi na hivi, kwa hivyo tunakuwish Christmas njema. Hata wengine hupeana zawadi kabisa, kwa sababu they value the customers. Wanajua kwenye mkutadha wa biashara, biashara nyingi na the same business zina run. Sasa wakikuhold wewe, itabidi wewe utamwambia mwenzako, hao watu wazuri, ni watu wenye wanaongea vizuri, wanaandika vizuri, so itabidi wewe uende na pia utapeleka mwingine na mwingine na mwingine, so sales zinakuwa juu, target ya mwaka inapatikana. Kwenye hii soko pia, not customers peke yake, unaangalia price. Una fix vipi price yako wewe? Wenzako wanauza 50 hapa, wewe unauza 150. Hata ufanye maombi ya vipi hapo kidogo inakuwa challenge. Hata ufunge na kuomba, lakini wenzako, watu wengi sana, unajua kitu moja ambayo nujue kwenye customers ama kwenye biashara, watu wengi huwa wanaangalia mahali kuko rahisi. Mara nyingi price ndio determine ya kila kitu ambacho unafanya. Mwenzako anauza 50, wewe unauza 150, itakuwa challenge kwa sababu mtu anajua mimi nikienda kununua ya 50 hapa nitasave 100, huku ukienda na 150 imeenda yote. Hapana, hawa customers pia huwa wana mahesabu yao kabla aende akanunue. Hii 100 inaweza saidia breakfast kesho, ikaipeane yote upande huu. Hapana. So kama una set pricing ya Ingine unaangalia ni kwa sababu nilikuwa naongea kuhusu soko, kuinform. Wakati mwingine unaweza weka price ambayo iko reasonable ama price iko juu kidogo, lakini kila customer atakayenunua hiyo kitu unamuinform, mwambie kweli yule jamaa anauza hizo vitu zake, lakini kidogo sioni ni quality. Mimi nauza, yani unamwelezea kitu ya kuwa ajue mimi nanunua, lakini nanunua faida ya hii kitu. Mimi ninakuuzia hii price hii na huyu anakuuzia this price. Mimi nakuuzia hii kwa sababu hii kitu itakufaidisha hivi na hivi na hivi na hivi, na huyu anakuuzia hivi kwa sababu ile kitu haina hivi na hivi. Ndio maana most of the kwenye soko la simu huwa kuna vitu tofauti tofauti. Unaweza kuta the same phone inauzwa 25,000, nyingine inauzwa 45. Ama tuseme iPhone ndio expensive. iPhone wanauza expensive only because of kwa kamera yake tu, ile unaweza piga picha mpaka usiku. Sasa lazima vitu kama zile picha za hiyo kitu uweze unazijua ziko kwa fingertips yako, unaweza kumwelezea mtu aelewe, iko hivi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, na iko hivi kwa sababu ya hivi na hivi. So utakuwa unajitetea ili ile kitu iweze kuuza. Okay, kitu nyingine hii is for the big company wanaita after sales service. Labda kuna mtu amenunua gari ama amenunua not gari, amenunua machine na hawezi kuitumia, especially like for the washing machines. Umenunua washing machine ama umenunua kitu yoyote ambayo hujapata information yake ama hata kwenye maisha yako hujatumia, ni vizuri muuzaji mwenyewe akupe maelekezo na ikiwezekana afike akuonyeshe jinsi ya kutumia ile mashine ama jinsi ya kutumia ile kitu. Sio kwamba akuuzie tu akuachie. Anaweza kuuzia akuachie, uende ufanye mambo mengine tofauti kabisa. Ndio maana kuna hiyo after sale service. Sasa hiyo ndio soko sasa. Soko price, kuvalue wa customer wako yule anakuja ananunua mchicha pale kwako, mvalue sana. Usiseme ah, wewe nawe unakuja kujisumbua tu ukinunua mchicha. Kesho yake hatakuja wewe. Ataenda sokoni. Ule mchicha wako sasa unaoza pale. So you value these people. Kitu nyingine you inform kama kuna information kuhusu hiyo kitu, features zake, just give the whole information kuhusu hizo feature ili at least asione uzito wa kutoa hiyo pesa yake kwa sababu ya hiyo kitu. Ni sawa? So tukitoka hapo tutaenda kidogo mambo na money discipline. Hii kwa vijana wenzangu. Money discipline sana sana ni ile unapata pesa ndio, lakini hujui unafanya nini. Lakini ukipata pesa una malengo. Mwanzo lazima uwe na malengo kwenye hiyo pesa unapata kila siku. You pocket 25, you pocket 30, lakini je, unazifanyia nini? Toa fungu la kumi, lazima Mungu mwanzo. Maana usipotoa fungu la kumi lazima ikuchape. Pesa yoyote usipotoa fungu la kumi, hapo lazima ugonjeke hiyo pesa iende. Me have a big testimony. Nisipotoa fungu la kumi huwa najitayarisha tayari nitaumia. Nisipotoa tu najua nitaumia tu kivyovyote. So ni lazima ni kitu uweke kwa akili yako, lazima utoe fungu la kumi. As long as uliamua kufanya Yesu kama mwokozi wa maisha yako, fungu la kumi ni must. So after ukishatoa fungu ya kumi, hiyo nyingine sasa kuna expenses, kuna maisha ambayo unaishi kila siku. Unakula, kuna nyumba, kuna nini, unatoa expenses zako, kisha ufikirie kwenye hii pesa haiwezi jenga nyumba. Maana mara nyingi watu wengi wanafikiria ah, mimi nitajenga, lakini ile pesa unapata saa hiyo ile kidogo haiwezi jenga nyumba. Ufikirie the best strategy ya kuwa hii pesa itazaana vipi ama itazalishwa vipi mpaka iweze kukuinua ama iweze kufikia malengo yako. Kwenye hii pesa, pesa yote ile iko less than 50,000, umetoa hizo all the expenses. Upande wangu hii ni advice, wacha tuweke kwa shares. Mtu anawezeka kwa shares ni vizuri zaidi kushinda hiyo pesa uweke kwa ordinary bank. Kwa sababu gani? Kwenye kuweka kwa shares, pesa yote ndio inawekwa kwa shares. Hii pesa kila mwaka huwa kuna kitu inaitwa dividends. Dividends ni faida ya ile pesa ambayo umewezeka kwa shares.
Shares inamaanisha wewe you are part and parcel of the business. Yaani ni wewe pia unahusika kwenye ile biashara, wewe ni mmoja wao ile biashara. So ukishaweka kwa shares ile pesa, hata kama ni kidogo kidogo, ile dividends utapata, utakuta kuwa ile dividends utapata ile ni faida yako, si loan. Ile dividends inaweza labda ni kubwa ama inafikia kiasi ya kuwa labda unaweza lipia mtoto fees ama inaweza lipia nyumba yako ile kama wewe umerent the whole year. So itakuwa ni faida kwako. Wewe unawezeka, unaweka hiyo pesa kwa shares pia still bado inakupa return nzuri. Mara nyingi huwa napenda kuleta mfano wangu. Mimi naweka, niko na sana sana natumia Imarika Sacco. Imarika Sacco pale huwa naweka shares. So ile pesa, okay, si nyingi, ile kidogo kidogo na najaribu kujinyima kuweka shares kule, ile faida ninapata nahakikisha kuwa nimelipa nyumba kama miezi miwili mitatu, so imenisaidia mahali, so ile itanisaidia pia kuongeza ile fungu la shares. So shares ni nzuri zaidi kwa vijana ama kwa watu ambao wanaanza maisha, hata kwa watu wazima pia, kwa biashara ndogo ndogo hizi, weka shares. Wewe kama si wa government, ukishaweka shares you can be given two times of what you have in the bank. Hiyo ni ile pesa umeweka mwenyewe. Ukitaka loan watakupa mara mbili ya ile pesa uko nayo, lakini ukitaka loan kwa ordinary bank wataangalia mambo ya payslip, wataangalia contract longevity yako iko vipi. Labda contract yako ni hizi ndogo ndogo za kwenda miezi miwili tatu tu, hawatakupatia. Lakini kama unaweka kwa shares, wale haangalii contract. Kitu kubwa wataangalia ni nani atakusainia kama approval. In case ume default, huyo ndo ananyolewa kwa ile akaunti yake na wana recover ile pesa yako. So ni vizuri zaidi sisi kuweka vitu, kuweka pesa kwa shares, especially sisi ambao tunaanza maisha. Shares si kitu kubwa. Shares like Imarika wanaanzia from 1000 kuendelea. So unaweza fanya yako yote, lakini kila mwezi unabwaga elfu. Na hiyo elfu ikifika mwezi wa pili huwa kuna hizo dividends. Watu wanazingoja kwa hamu na gamu sana. Wakiangalia message ikipiga bang, wanaangalia hii hata ni ya M-Pesa. Wanaangalia hivi ni shares, dividends, pesa imekuja hivi. Hiyo inasaidia mahali. Kwa hivyo ni vizuri kwa sisi tujue wapi tunaweka pesa zetu ama tunawezeka pesa zetu. Unaweza ziweka ordinary bank ndio, lakini kupewa loan inakuwa tricky. Alafu pia interest ya most of the banks, interest zao ziko juu compared to the hizi SACCOs. Sacco kidogo interest yao, like for now SACCO na run like wanaenda 10, ilikuwa 9 lakini wakaenda 10, wako 11%. Lakini kwa bank wanacheza na 25, 26%, ambayo hiyo ni pesa ambayo iko juu. So tunajaribu kujikwamilia pale ambapo tunaweza kusaidika sana sana. Kwa hiyo money discipline, lazima tuwe tunajua exactly ni nini tuna spend for the whole year kwa vitu zetu. Labda wewe kwenye maisha yako, labda kuna fees, kuna nyumba, kuna nini, kuna nini, so many expenses. Unaweza ukaa chini na ukahakikisha kuwa unajua utazipunguza vipi hizi expenses. Labda kuna vitu zingine hapa unafanya ni za kukuumiza tu ama ni za kuwa hazina umuhimu. So ukisha analyze your budget ya year, ndio hapo utajua ni nini utapunguza, ni nini utaongeza. Kuna vitu ni muhimu uziendee, kuna vitu si muhimu lazima uachane nazo. So kwenye hiyo programu yako ya budget itajua vile utajidiscipline kulingana na ile pesa. Pia your own characters sometimes inaweza changia mambo mengi sana. Wewe una tabia kila mwisho wa mwezi lazima ununue kiatu kipya, ama kila mwisho wa mwezi lazima pesa fulani uitumie hivi na hivi kwa vitu ambazo hazilingani. Kulingana na money discipline hiyo kidogo inakataliwa. Unajaribu kucontrol. So una control kwa sababu unataka usave, na una save kwa sababu ya malengo fulani. Si una save na hujui unalenga wapi. Una save kwa sababu unalenga wapi. Ndio maana hapa pastor alikuwa anasema kuna wale anasema receive na receive na save. Sasa uta receive lini? You have to do something. You have to do something kwenye maisha. So biashara imekuwa basically upande huo. So kila mtu hakikisha una have wanaita it's like a booster ama ninio backup. Kwenye unafanya kazi yako.
Nakaa chini nafikiria watu milioni 10, maana nilikuwa nimepewa namba ya watu ambao wako hapa dunia. Nilikuwa najaribu kuangalia hizo namba za watu, wale watu wako Kenya hii. Nasema sasa hawa watu wako Kenya hii, kila mtu tu anipe 10 bob, ni pesa ngapi mimi nitafanya nitakuwa nazo? Alafu hiyo ni swali, 10 bob watanipa, ni pesa ngapi watanipa? Lakini kitu nyingine kama najiuliza, je, nitawafanyia nini mpaka wanipe hii 10 bob? Ndio sasa hiyo nitawafanyia nini ili wanipe 10 bob? Hapo ni business idea tayari inazuka hapo. Na ni business nzuri. Sasa itabidi ufikirie kitu ya the whole Kenya, sio Ukunda peke yake. Lakini for now, kwa sababu ya hali zetu ama kwa sababu ya financial stability zetu, tunaweza anzia mahali, lakini sasa kisha unafungua mawazo. Uzuri wa hii biashara yoyote ile, kwa mfano business, mimi nimeanzisha kiosk, nauza labda nauza unga, mafuta, nini nini. Biashara zingine huwa zinajileta zenyewe kulingana na wale customers vile wanakuja. Maana customer anaweza kuja, kuna M-Pesa hapa. Sasa uelewe, sasa business idea tayari. Kuna M-Pesa, jua kuna M-Pesa inahitajika hapa. Kuna mwingine atakuja kuulizia kitu kingine, kuna mwingine. So hakikisha unazileta katika kuzikamilisha. Unapozikamilisha ndio ile inakuja all under one roof. Inamaanisha watu hawana time ya kuzunguka. Anataka akienda mahali hivi anunue kila kitu na aende. Ndio maana mostly mtu yuko mbio, ana gari, anaenda paki, anaingia supermarket, ananunua kila kitu na anaenda zake, kwa sababu wakati hana. Huo wakati ndio mtu ana value sana. So tujaribu, kama unafanya biashara, wasikize vizuri hao customers. Kuna mwingine atakuja ulize, labda unaweka tomato, una papa, unaweza pata omena, mletee pia omena. Siku ah, basi alileta na kuja kuuliza kitu kingine hivyo. So najaribu ku fulfill the needs of hao watu. Hao watu wanataka nini, na unajaribu kuwasort. Maana zile ni problem, na sasa unazisort pole pole. Hizo ndio business ideas. Asanteni sana kwa mazungumzo haya. Nitafurahi sana tukimuona tena katika ukumbi wa biashara.
Bwana satakaye makofi.